Understanding is the key
Kuelewa ndio ufunguo
to make you move.
kukufanya wewe usonge mbele.
Without understanding,
Pasipo ufahamu,
proceeding to where you want to become
kwenda kule unapotakiwa kuwa
cannot be easy.
haiwezi kuwa jambo jepesi.
Why?
Kwa nini?
Because people die by lacking knowledge.
Kwa sababu watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
What is the knowledge?
Maarifa ni nini?
The knowledge comes by understanding
Maarifa yanakuja kwa kupata ufahamu
towards what you want to know,
juu ya kile unachotakiwa kukijua.
towards what you supposed to know. Unapaswa kujua. This is the Kiswahili halisi. Unachopaswa kujua.
You are supposed to know.
When we are here on earth,
Kwa tukiwa hapa duniani
there is principles
kuna kanuni za uumbaji,
of creation. It's not just the creation.
sio tu uumbaji.
No.
Hapana,
Created by principles.
vimeumbwa kwa kanuni.
So, God created heaven and earth
Kwa hiyo Mungu aliumba mbingu na nchi
by principles that gives the creation value.
kwa kanuni. Kinachompa uumbaji namna ya kuishi,
Value.
kinachompa uthamani uumbaji.
Those principles are there
Sasa zile kanuni ziko hapo
to make the creation meaningful.
kufanya uumbaji uwe na maana.
So if you understand
Kwa hiyo unapopata ufahamu,
is how you start making your life with principles,
ndipo unaanza kuyatengeneza maisha yako yaende kwa kanuni.
then
Kisha
value comes in
ndipo uthamani unaanza kuja
of that person.
wa huyo mtu.
So without that one,
Pasipo hicho
you become born,
unazaliwa,
although God created you with meaning,
ingawa Mungu alikuumba na maana,
but because of your ignorance,
lakini kwa sababu ya ujinga
you become nothing.
unajikuta wewe si chochote.
Hii ni EfathaTV,